Mahmoud, mambo vipi?
Safi kabisa.
Pole kwa kupoteza mchezo.
Asante sana.
Umeruhusu magoli matatu. Hebu tuambie yale matukio ilikuwaje?
Unajua mpira una changamoto nyingi, pengine sisi kwa sababu sio wazoefu, alafu ndo mara ya kwanza kucheza na timu kubwa kama Simba. Siku zote nacheza wenyewe kwa wenyewe tu hapa, ndo mara ya kwanza kucheza na timu. Kwa hiyo tuna ugeni fulani hivi ambao wametufanya Simba tuazibu. Ndio hivyo.
Ugumu kucheza na Simba ulikuwa wapi kwa siku hii ya leo?
Ugumu kiukweli, wachezaji wao wapo na spidi sana, alafu sisi tupo weak. Manake sisi tulikuwa tunawafuata wale mwilini, lakini wao wanatukimbia. Kwa hiyo kiufupi wagumu kuanzia kati kujia juu. Watu na watu wazuri sana ambao wanapiga penetration pass.
Magoli yalikuwa ni matatu, magoli mawili kutoka Augustine Okra, lakini goli moja kutoka kwa Kibu Dennis. Lipi lilikuwa ni goli gumu sana kwako?
Goli gumu lilokuwa la free kick lile anafunga Okra goli la mwanzo, kwa sababu alipiga mpira, manake sikutegemea kama atapiga kule. Yeah.
Na goli bora?
Goli bora ndo ile hilo la mwanzo.
Labda ni mchezaji gani ambaye amekuvutia wa Simba kwa uchezaji wake leo?
Wote mimi nahisi wote hapo sawa tu.
Changamoto kubwa ambayo umekutana nayo ukiacha experience ya Simba alokuwa nao, nyingine ni ipi?
Changamoto nyingine sisi hatuna uzoefu. Kiukweli ni kwa sababu sisi hatuna uzoefu, lakini changamoto ni yani wachezaji wao kuwazuia binafsi, yani hivyo.
Na mchezaji gani ambao umeona kabisa performance yake ilikuwa ya juu sana kwa leo?
Okra performance yake ilikuwa nzuri sana kwa sababu anazuia mpira, anaangalia wenzake. Yani yeye ndo kifupi anachezesha. Wale wanamsahau, akipewa mpira anakuja kwa spidi, kwa hiyo anatuadhibu.
Mpo katika kombe la shirikisho Afrika, raundi ya kwanza amefanikiwa kuingia kupitia mchezo huu dhidi ya Simba Sports Club ambao wanashiriki ligi ya mabingwa Afrika. Mmejifunza nini kuelekea michezo hiyo ya kimataifa?
Tumepata uzoefu kidogo kwa sababu timu naenda kucheza nayo ni kubwa, inaitwa Club Africa, ina makombe kadhaa. Sasa Simba tumefurahi kucheza nao kwa sababu ametupa kama mazoezi fulani. Yaani naweza kusema pengine au tunacheza nao ni wazuri zaidi kuliko Simba au Simba wazuri kuliko wao. Lakini Simba ametuweka katika nafasi nzuri sana kwa sababu sisi wenyewe tutaanza kujijenga nguvu, spidi. Vitu hivyo itabidi tuvitafute kwa sababu wenzetu wanacheza mpira mzuri. Tumejifunza hili.
Tanzania tuna magolikipa wengi ambao wanafanya vizuri sana. Wewe ni golikipa yupi ambaye huwa pengine unamwangalia na unamfuatilia unatamani siku moja uwe kama yeye au uwe zaidi hata yeye alivyo? Kwa nini Diarra?
Diarra napenda sana anavyocheza, vile anavyochezea mipira, anavyopiga. Yaani naweza kusema quality yangu ipo kama vile, kwa sababu nakuwa najiangalia mimi mwenyewe muda mwingine namwangalia na yeye hata upigaji wake.
Diarra anaitwa Mdaka Mishale, wewe huko unakuhitaji?
Huku kawaida tu. Kawaida tu huko golini nakaa nafanya kazi yangu ili mradi nisifungwe basi. Majina mengi watu wanakuita tu. Hilo hilo Mdaka Mishara anaweza kanita, anaweza kanita maa kama jina langu ambalo toka udogoni.
Kila la heri.
Asante sana.
Mundhir, mambo vipi?
Poa, alhamdulillah.
Pole kwa kupoteza mchezo.
Asante sana.
Ulikuwa mchezo wa namna gani?
Mchezo ni mgumu kwa sababu sote wanaume, kila mmoja anaenda humo anaenda kupigana. Sawa sawa.
Ugumu wa kucheza na Simba leo ulikuwa wapi?
Ugumu mkubwa wao experience sana tofauti na sie. Sie wa nchini kabisa moja kwa moja, wao kutoka nchi nyingine tofauti, wengine Tanzania, wengine wapi. Kwa hiyo hicho ndo alichotushinda sana.
Lakini mmekosea wapi mpaka kuruhusu magoli 3-0?
Ni bahati mbaya tu. Kwa sababu mpira ukifanya makosa lazima utazibiwa. Ndio hilo.
Mchezaji gani ambaye wewe kwako amekuvutia sana performance yake leo kutoka Simba?
Okra. Alimenivutia sana kwa sababu anacheza vile inavyotakiwa sasa. Anatoa pasi, ana pakupiga anapiga, pakukokota anakokota.
Mundhir, kwanza nikupe hongera, nimesikia katika kombe la shirikisho Afrika michezo yote miwili hatua ya awali umeweza kufunga.
Asante sana. Nashukuru Mwenyezi Mungu kujalia hivyo.
Kama Kipanga sasa mnajipangaje kwa ajili ya hatua ya raundi ya kwanza?
Ninachoambia wadau kwa tutaenda kufanya vizuri, tutawakilisha nchi vizuri sana kama wanavyowakilisha wengine, kina Simba, kina Yanga, nasema right tutajikaza tofauti na miaka mingine, timu nyingine.
Tukiacha kwenye mchezo hapa, labda kutoka kule timu za Tanzania bara, unamwangalia sana mchezaji gani? Kwa sababu nimeambiwa wewe ni Diarra, lakini cha ajabu unacheza kati.
Unajua jina la Diarra si kama kipa hapo.
Wachezaji wapo wengi yule, na kama si kama nimejiita mimi, nimeitwa kutokana na position yangu mwanzo nilikuwa nacheza midfield. Na ndio maana nikawa naitwa hilo jina.
Lakini mwenyewe unapenda uitwe nani labda?
Ndio hilo nishalikubali, nitafanyaje tena? Nitaliondosha.
Tanzania bara kwa mchezaji ambaye unamkubali sana?
Wapo wengi bwana.
Tutajie.
Clatous Chota Chama. Huyo Mayele Yanga kwa sababu kutokana na nafasi yake anayocheza na mimi nafasi ninayocheza na mwadmire kichizi.
Ndani ya Kipanga Mundhiri unafanya vizuri sana. Utamani siku moja kwenda Tanzania bara?
Ndio, kwa sababu malengo yetu sisi Wazanzibari sote ni kucheza ligi ile kule iliyochangamka sana tofauti na kwetu. Kwa sababu kule unalipwa pesa nyingi tofauti na huku.
Ligi ya Tanzania bara na Zanzibar hapa utofauti wake mkubwa unauona ni upi?
Katika uwekezaji kwa sababu timu zetu nyingi si hazina wawekezaji tofauti na kule Tanzania bara. Na ndio maana wanatushinda hicho tu.
Unatamani pengine ukienda kule ucheze labda timu gani ambao ukiangalia unasema mimi nikienda pale nitacheza nitaona namba kutokana na wachezaji waliokuwa pale.
Kila mchezaji Tanzania ana lengo la kucheza timu kubwa, zile timu tatu, Yanga, Simba, Azam. Hilo ndio lengo letu sisi wa Zanzibar na Watanzania wote.
Lakini kwa Mundhir
Hapo hapo katika timu hizo tatu, nikipata bahati katika hizo tatu basi nitashukuru Mwenyezi Mungu, au nje ya timu zile basi pia itakuwa vizuri kwa sababu nacheza ligi ile kule. Nitafanya vizuri ili nionekane niende timu nyingine.
Zungumza na mashabiki wako kuelekea pia michezo yenu inayofuata na kombe la shirikisho Afrika.
Washabiki naambia kwa sababu mchezo wa awali tunaanza hapa kwetu sisi. Naambia jitokeze kwa wingi na tunaahidi tutafanya vizuri katika mchezo huu. Hatuangusha.
Nitakia kila la heri.
Amina inshallah. Asante.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibateni.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho.
Wewe, wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow.